Ni nini nasikia hapo Kenya?
Uliza mama yako.
Wacha nitoke. Kuna kitu gani nasikia juu ya Fred Matiang'i hapa?
This grammar na wa.
Amutui wewe. Eti nasikia Matiang'i for president. Sasa wacha nirudi.
Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Wacha mimi nifanye vile najua.
Unajua munanistua stua.
Haya ni mambo yako.
Eti Fred for president. The man of action and development. Nika hapa chini nisikie tena ni kelele. What is wrong in Kenya? Eti Fred Matiang'i. Fred Matiang'i. Kai, kai. Hapa Kenya kuna nini? Nasikia Fred Matiang'i for president. Fred Matiang'i.
Vipi watu wangu wa VKB Classic Media? Kama hujai subscribe channel yangu, subscribe, like, comment, share.
Mimi mambo ya Matiang'i. Huyu Matiang'i ni kijana yangu.
Endelea na hiyo.
Rudia tena.
Endelea na hiyo.
Semeni tik.
Ai.
Kwa hivyo wacheni kuniambia mimi fanya hii, fanya hii. Mimi najua.
Nikalete wale wa ukando huko ndani yake. Nikalete kila mtu mwenye ako na ya kusema ndani yake. Hakuna haja ya kuongea tena nje, kuja tuongee hapa.
Takataka hiyo na ujinga wote. Tulieni kwanza. Mambo bado.
Sasa nyinyi wangwana, si tuheshimiane kidogo.
Mambo bado.
William Ruto ana ushenzi, ana ujinga na ana madharau.
Continue.
Saizi ameshika makende, ameona imejaza mkono.
Either utanyamaza ama
Now the new pandemic we are dealing with is the pandemic of lies.
Tuliketi chini na Uhuru tukasema tutulie moto.
Usicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni
Dr. Fred Matiang'i.
Nawaambia.
Tuunganishe Wakenya wawe kama kitu kimoja. Tulete makabila yote ya Kenya pamoja. Sio?
I told you earlier that the narrative we need to be discussing about the future of our country is how we handle corruption and how we create an integrity system of managing our country so that the resources God has given us can benefit our children and our children's children.
Na mahali mimi naona Raila Amolo akifika, mimi huwa natoka. Sasa hii tumetoka, tunatafuta mtu mmoja ambaye tutapigia kura. Na mtu mmoja, Mr. Speaker, kulingana na dhamira zangu venye zinaniambia, wanasema hao ni community ndogo, lakini watu kiraundi ndio huwa inaamua.
Matiang'i ni kiboko yao.
Gen Z wote wako nyuma ya Matiang'i. 27 kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu Maulana aliyeumba mbingu na ardhi na mikono yote, tuko nyuma ya Matiang'i.
Ma Gen Z wote mtoke ili tuweze kusupport Matiang'i kama president wetu wa 2027.
Nakwambia Matiang'i, mahali ulipo, kuja uokoe Kenya.
Unajua Ruto ni mkora tu.
Sema toboa, toboa.
Mnajua.
Mimi sijui.
Wewe nyamaza, hujatajwa.
Mjinga wewe. Uliza mama yako mimi ni nani? Labda ndio tulitahiriwa naye pamoja.
Oh my God. Hey.
Sababu si tumeona hapa ni mchezo, you are being entertaining jokers. Kama Okengo Matiang'i anakuwa president, sasa mtu mwenye anakula figo za Wakalenjin hapa tungekuwa tushajua.
Ujinga si ujinga, ni upumbavu si upumbavu. Sasa tuko
Because you like entertaining jokers. Mtu anasema si mweupe. Hiyo tunajua hakuna Yesu anatoka mbinguni. And no one has a monopoly of ethics. Kila mtu ako na mambo zake.
Wacha kulalamika.
Don't have time for rabble rousers. Watu wa kuongea maneno tu huko, kudanganya danganya wananchi, kujifanya hapa, kupita pita hapa, kuambia watu Bwana Yesu asifiwe, na wao ni wanafiki.
Endelea na hiyo.
Rudia tena.
Endelea na hiyo.
Semeni tik.
Ai. Ongo hiyo. Lakini Wakenya wamesema ni Okengo Matiang'i. Na Gen Z tukisema hivyo mnaanza wasiwasi. Hata mtu haja launch presidential campaign team. Siku ata launch campaign team ya president, sijui mtajificha wapi? Mtajificha wapi? My friend, mnakuja hapa kudharau jamii ati wa Kisii. Mtu amesimama hapa badala auze candidate wake ni tribalism quoted ya kwamba ati ana ridicule wa Kisii, ati the most corrupt, the most, my friend, the most hardworking community in this country, mimi kando na Wakikuyu wa Kisii. My friend, enda kwa hizi mijengo utapata wanawake. Wanawake wao wanaenda kwa mijengo wanapiga kokoto. Wao ndio walianzia kuchoma kabla wa Tanzania kuja kuchoma mahindi na wheelbarrow. Wao ndio walianzia. Landlord wako saa hii kwa hiyo gate ya mabati kama si Mkikuyu ni Mkisii. So tusianze, lakini hatutaki kwenda kwa direction. Si tumeidentify Okengo Matiang'i.